Tarehe 25 ya kila mwaka Tanzania inaadhimisha siku ya mashujaa nchini, ambapo viongozi mbalimbali kutoka bara na visiwani kuhudhuria maadhimisho haya, bila ya kusahau wananchi kukumbuka mashujaa waliopigania nchi ya Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakagua maandalizi haya yaliyosimamiwa na vikosi vya ulinzi na usalama, ambapo wanasema ameridhishwa na maandalizi ambapo mwaka huu kufanyika Dodoma.
Nimeona maandalizi ya eneo mazuri. Kamati yetu kupitia kurugenzi ya maadhimisho imefanya kazi yake vizuri sana kushirikiana na vyombo vyote. Eneo linafanana na tukio kwa tarehe 25. Lakini mbili, maandalizi ya vikundi mbalimbali ambavyo vitashiriki kwenye tukio hili ikiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona majeshi yote yameleta gwaride, uongozi wa ratiba chini ya majeshi. Lakini mwaka huu pia tumebahati jeshi la uhamiaji kwa mara ya kwanza linaanza kushiriki kwenye gwaride na wanaanza kwenye tukio muhimu la mashujaa, na tumewapongeza kwa sababu sasa wataendelea moja kwa moja na matukio mengine yote ambayo yatahusisha gwaride.
Pia amewasilisha agizo maalum kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuwataka wakuu wa mikoa kuadhimisha siku hii katika mikoa yao.
Sherehe hii ni ya nchi nzima, kwa hiyo mikoa yote imeandikiwa kwamba kila mkoa uadhimishe siku hii kwa kwenda kwenye maeneo yao muhimu ya kumbukumbu ya mashujaa wetu nchini waliotoka kwenye mikoa hiyo, ili nao waweze kuadhimisha sherehe hii kama ambavyo inaadhimishwa hapa kitaifa.
Sherehe hii itafanyika kitaifa mkoani Dodoma na kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa. Pia amevipongeza vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwa namna ya kipekee ya kuendelea kushiriki katika kutoa hamasa kwa wananchi kushiriki katika matukio mbalimbali ya kitaifa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.